السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu wapendwa Waislamu, tuko ndani ya Jumaa ya kwanza baada ya kutokwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao kwamba ndani kulikuwa na kheri nyingi sana. Hongera kwa yule ambaye kwamba amezipata kheri kama hizo, na ni hasara kwa yule ambaye kwamba amezikosa kheri za ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kikubwa ambacho kwamba mwanadamu yokiomba katika maisha yake kuhusiana na akhira yake ni mtu kuwa mwongofu na mtu kuwa mwema. Ndugu Waislamu, kila siku tukisali katika sala zetu Suratul Fatiha tukiisoma, kuna aya Mola Subhanahu wa Ta'ala yosema kwenye Qur'ani katika sura hiyo, ihdina sirata almustaqim. Tukiomba sisi kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala uongofu, tukiutaka uongofu kwake Mola Subhanahu wa Ta'ala, ambalo ni jambo muhimu sana katika maisha, mtu kuongoka, mtu kuwa mwema, mtu kufuata njia iliyonyooka, kwa sababu mbio ya mwanadamu yote lazima awe atakuwa ni muongofu. Ndiyo utaona silsila ya mitume alayhimu salatu wassalam walikuja, lengo kuu na madhumuni makuu ni kuja kumuongoza mwanadamu katika njia ya haki, ni kuja kumuongoza mwanadamu katika njia ya usawa. Ndia ikiwa ni moja, ndia ikiwa ya haki ni moja, wote mitume wa Mola Subhanahu wa Ta'ala wamekuja, lengo lao ni kuja kumuongoza na kuhakikisha ule uongozi na uongofu ambao kwamba wameletwa kuja kutuletea sisi, kuhakikisha kwamba tumeupokea. Ndugu zangu, hakuna jambo zuri baada ya Ramadhani kama mtu kukaa katika ule ule uongofu aliokuwa nao ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hakuna jambo zuri la mwanadamu ambalo kwamba litakuwa na faida kwake kama kukaa katika ile ile misingi na mipangilio na usawa aliyokuwa nao ndani ya Ramadhani, ajipambe nao mpaka nje ya Ramadhani, kwa sababu yule Mola ambaye kwamba tulikuwa tukimwabudu ndani ya Ramadhani ndiye Mola huyo huyo ambaye kwamba twafaa kumwabudu katika siku zingine. Mola yule yule ambaye kwamba tulikuwa tukimcha na kumwogopa ndani ya Ramadhani ndiye Mola huyo huyo ambaye kwamba yuko katika masiku mengine.
Kwa itakuwa ni aibu kwa Muislamu kuonesha khauf, kuonesha uogopaji wa hali ya juu, kuonesha takwa ya hali ya juu ndani ya Ramadhani, kisha Muislamu huyo huyo akawa yuko kinyume, takwa yake iko mbali baada ya Ramadhani kumuondokea. Ndio wenye kusema wakasema, kun rabbaniya, jaribu katika maisha yako uwe ni mwenye kujilea katika kumwabudu Mola kila masaa. Wala takun ramadhaniya, usiwe ni mtu ambaye kwamba mafungamano yako na Mola, takwa yako kwake ni katika mwezi mmoja ndani ya Ramadhani, miezi mengine 11 yote uko mbali na yale ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea misingi yake. Ndugu zangu, tukiuzungumza uongofu ambayo kwamba ningependa ndio iwe khutba yangu leo. Uongofu, mtu kuongoka, faida zake na sampuli zake, na uongofu ni nini? Hiki ndiko ambako kwamba ningependa kukizungumza katika muda huu mchache. Nini uongofu na imegawanyika vipi uongofu? Aweza mtu akazungumza uongofu lakini akawa yazungumza sampuli mojawapo ya uongofu. Aweza mtu akazungumza uongofu lakini uongofu ambao kwamba yauzungumza ikawa sio uongofu uliokuwa katika milki na nguvu yake. Ziko sampuli kadhaa ambazo kwamba tutakuwa tukitiririka nazo, bali kabla ya hayo yote twasema ya kwamba wallahi laula anta mahtadaina, wallahi twahapo kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, lau si wewe tusingeliongoka sisi, lau si Mtume alayhi salatu wassalam kuja kutuletea uongofu tusingeongoka. Wala tasaddaqna wala sallaina, wala tusingelitoa sadaqa, wala tusingelisali, wala sumna, wala pia tusingelifunga. Lakini uongofu aliotuletea Mtume alayhi salatu wassalam, uongofu ambao kwamba umekuja kupitia mitumi, ndio ambao kwamba umetufikisha sisi leo kujipamba na taqwa, kujipamba na khuluq nzuri, kujipamba na maisha mema, kujipamba na kila mazuri katika maisha, ni kwa sababu ya sisi kuletewa mitumi. Maana alhidayati wa aqsamuha. Jambo la kwanza ambalo kwamba ningeanza nalo kuzungumza ni maana ya neno alhidaya na vigawanyo vya uongofu, kisha nije nizungumze jambo la pili, ingawa muda labda pengine labda utatoka, lakini ukiwa na nafasi muda na namna tutakavyokuwa tuzungumza, tuongezee jambo la pili, asbabul hidayati wa alamatuha, sababu za mtu kupata kuongoka na alama za kumuona kwamba mtu huyu kwa alama hizi huyu ameongoka. Haya ndio mawili ambayo kwamba ningependa kuyazungumza katika jumaa yangu ya leo, kwa sababu tumetoka kwenye Ramadhani tukiwa wazuri na tunahitajia uzuri ambao kwamba tuliishi nao katika Ramadhani, uzuri huo huo na wema huo huo na takwa hiyo hiyo na uchaji Mungu wa sampuli hiyo tuliokuwa nao tuweze kuishi nayo mpaka baada ya Ramadhani na mpaka Ramadhani nyingine kutuingililia. Nini maana ya neno alhidaya? Tukisema kwamba tumeletewa uongofu, tukisema kwamba mitume wametumilizwa kutuletea uongofu, nini maana ya uongofu ndugu zangu Waislamu? Alhidayatu fi lugha, wenye kusema wasema kwamba hili neno alhidaya katika lugha hiya dilala, ni mtu kumjulisha mtu jambo. Unapomjulisha mtu jambo ambalo kwamba hajui, tutasema hadahu, huyo mtu huyu amemuongoza huyo, maanake amemjulisha jambo ambalo kwamba alikuwa halitambui. Wataarif, na kumtambuza, kuleta taarifu ya jambo, maana ya kitu, tutasema huyu ameleta alhidaya, manake amejulisha jambo lisilojulikaniwa na akalitambulisha. Walirshad, na maana ya alhidaya ina maana pia ya kuongoza. Walbayan, pia alhidaya ina maana ya kumbainishia mtu jambo limemkanganya halitambui, mtu akaja akaweza kumtambulisha na kumwekea wazi na kumbainishia na kumfafanulia. Kwa namna hiyo ulama lugha wasema huyu amefanya neno alhidaya, manake amemweleza, amembainishia, amemuongoza, amemjulisha. Kwa maana yote hiyo yaweza ikaja ikaingia maana alhidaya katika maani kama hizi. Ndiyo pale Sayyidina Abubakar radhiyallahu ta'ala anhu wardah alipotoka na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam katika hijra, ametoka zao Makka waenda zao Madina.
Katikati ya ndia wakakutana na bwana yule. Bwana akawa hamjui Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamuuliza huyu ni nani? Saidina Bakar akamwambia hadha hadin, huyu ni mwenye kuongoza. Yahdini at-tariqa, yuaniongoza mimi katika ndia ya sawa. Ai, akipendelea ya kwanza, yuarifuni, yuanitambulisha, wayadulluni, yuanijulisha, wayurshiduni ila tariqi, na yuaniongoza kuifuata njia. Kwa hiyo alhadi akaja akakusanya yote, akakusanya maana ya adilala, akakusanya maana ya at-ta'rif, akakusanya maana ya alhidaya na al-irshad, yote akayakusanya kwamba huyu ni alhadi, huyu ni muongozaji, ana yote, yuanitambulisha, yuanijulisha, yuanibainisha, yuanielekeza katika ndia. Sayyidina Bakar akamsifu Mtume akasema huyu ni muongozaji. Kwa hivyo katika maana ya kilugha alhidaya ni mtu kuwa na ubainifu, mtu kuongoza, mtu kueleza, kutambulisha na sampuli kama hiyo katika maana yake. Kisha kigawanyo cha kwanza cha alhidaya, uongofu sampuli ya kwanza. Tukisema kwamba huyu ni muongozaji, aweza akawa muongozaji kwa sampuli sampuli, na aweza akawa si muongozaji katika sampuli zingine. Nini maana ya kwanza katika kitu alhidaya? Sio kila alhidaya yaoana katika sehemu nyingine. Yaweza ikawa hidaya katika maana moja na kwengine isiwe hidaya, ikawa kitu kingine. Sampuli ya kwanza ya alhidaya, kuna alhidayatul amma, uongofu wa kuenea, uongofu wa kila mmoja amepewa uongofu sampuli yake. Hivi viumbe ambavyo kwamba leo twaishi navyo na sisi ni viumbe wanaishi na sisi, kila kiumbe katika viumbe kimepewa uongofu sampuli yake. Mbuzi ana namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomuongoza katika ule umbuzi wake. Ng'ombe ana namna ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala amemuongoza katika ule ung'ombe wake. Ngamia naye vile vile ana namna ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala amemuongoza katika ule ungamia wake. Wadudu hawa hasharat, vipepeo, siafu, wote hawa wana namna fulani ya uongofu ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala amewapa uongofu huo kwa ile jinsi watakayokuwa nayo katika ule maumbile ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala amewaumba nayo. Wa maanaha, na maana hii tukisema alhidayatul amma, maana yake ni kwamba anna Allah khalaqa kulla shay'in fil kaun, Mwenyezi Mungu ameumba kila kitu katika huu ulimwengu, ala surati wa shakli alladhi yuayyinuhu, katika sura na umbile ambalo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameliainisha yeye mwenyewe, ala adai almaslahati walmuhimma, juu ya kutekeleza maslahi ya kile kiumbe chenyewe na muhimu wake, allati khuliqa min ajliha, ambao kwamba yale mambo ya muhimu na maslahi ameumbiwa nayo yule kiumbe alioumbwa. Ndiyo Mola akasema kwenye Qur'ani, sabbih isma rabbikal a'la, takasa jina la Mola wako aliye juu, alladhi khalaqa fasawwa, ambaye kwamba ameumba na akaeka mambo sawasawa, walladhi qaddara fahada, na yule ambaye kwamba amekadiria kila jambo katika maisha haya na akakiongoza. Kila jambo amelikadiria na akaliongoza jambo hilo. Waqala ta'ala, Mwenyezi Mungu akasema katika aya nyingine, Saidina Musa alipokwenda kwa Firaun katika kisa maarufu, alipokwenda pale baada ya mdahalo mkubwa, Firaun akamuuliza Musa, faman rabbukuma ya Musa, nyinyi wawili Harun na Musa, mola wenu nani? Mwenyezi Saidina Musa akamjibu Firauni kwa kumwambia, qala, akasema rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu, mola wetu ni yule ambaye kwamba amekipa kila kitu umbile lake, thumma hada, kisha akakiongoza kitu hicho katika lile umbile ambalo kwamba ameliumbia. Kwa hiyo kuna uongofu wa kuenea ambao kwamba ni uongofu wa kila kiumbe. Ng'ombe ameumbwa, huyu atakula nyasi, ukizila wewe utaumwa na tumbo. Ni uongofu wake Mola amemuumba yule mnyama katika umbile lile na uongofu ule, kwamba amekuja ulimwenguni tayari yuwajua kwamba mimi chakula changu ni nyasi, mimi nitakunywa maji katika hizi stream zinazopita ambazo kwamba Yale maji yanayopita katika hizi abar, lau tutakunwa sisi wanadamu, tunaweza tukaendesha matumbo yakatuuma, kwa sababu uongofu tulotiliwa sisi kwetu katika uumbaji haupelekei sisi kula vitu vivi vya kawaida kawaida bila ya kuviandaa kibinadamu na mtu mwenye akili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, uongofu wa kwanza ambao kwamba upo ni uongofu wa kuenea. Kila kiumbe Mwenyezi Mungu amekitilia uongofu wake. Kila kiumbe. Siafu akajua mimi nafaa kuishi hapa. Alipozaliwa tu alijua mimi nafaa kuishi sehemu hizi. Ng'ombe akajua huyu ni mnyama ambaye kwamba afaa kuishi na binadamu. Simba akatiwa ile ilhamu na uongofu kwamba yeye lazima aishi vichakani, na lishe lake mpaka alikimbilie, alivunja, aliue ndio aweze kula. Ukitaka kumtoa simba kumleta mtaani mpaka ukamtoe ni mdogo uje umkuze apate uongofu tofauti na ule ambao kwamba alikuwa uko nao aliotiliwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo alhidayatul amma ni ule uongofu ambao Mola Subhanahu wa Ta'ala ameumbia navyo viumbe. Kila kiumbe akakipa sampuli yake ya uongofu namna kitakavyoishi na kuendesha maisha yake. Huu ni uongofu sampuli ya kwanza. Ibn Qayyim al-Jawziyya asema katika uongofu kama hunu, man ta'ammala ba'dha hidayatihi subhanahu fi khalqihi, lau mtu atapeleleza katika uongofu wake Mola Subhanahu wa Ta'ala aloutia katika viumbe vyake, alima annahu al-ilahu al-wahid, atajua kwamba huyu ndiye Mola mmoja, al-ahad, wa peke yake, al-haq, wa kweli, alladhi yastahiqu an yu'bad, ambaye kwamba yustahiqi kuabudiwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wa yuwahhada bila munazi'in, na kupwekeshwa kufanywa peke yake bila ushindani, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndiye aloumba na yajua kila kiumbe namna kinavyoendesha maisha yake. Sisi leo hatuwezi kuishi mpaka tuwe na ujirani, mpaka tuwe tutatangamana. Mwanadamu leo atatwaliwa apelekwe mahali akaishi peke yake, aekewe kila kitu, lakini yuko peke yake, kitammaliza ule upweke tu, wahsha, ile loneliness itammaliza, kwa sababu ameumbwa katika uongofu waliopewa, ni lazima aishi na tangamano. Na utaona mwanadamu uongofu wake aliotiliwa katika kueneza kizazi, ni lazima awe ataoa, tofauti na mnyama katika kuongozwa kwake kueneza uzao. Atazaliwa mwana leo wa mbuzi, akishabaleghe mtoto wa mbuzi wa kiume, yule yule mama yake atakuwa ni mkewe, ambalo kwa binadamu ni tofauti, haliwezekani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika alhidayatul amma ni ile namna alivyomtilia ilham kila kiumbe kuendesha maisha yake. Wa auha rabbuka ila nahli an ittakhidhi min aljibali buyuta, Mwenyezi Mungu alitia mpaka hidaya, uongofu, ilhamu katika nyuki, wakajua sehemu zao za kuishi. Hawezi kuja nyuki akaja akaishi sehemu hizi, ajua sehemu zake. Atakwenda kuishi katika miti, atakwenda kuishi kwenye mapango, atakwenda kuishi kwenye mizinga. Hizi ndizo sehemu Mola alizomuongoza kwenda kuweka maisha yake. Tofauti na mwanadamu, lazima awe na nyumba, awe aishi hivi aishi vile, awe awekewe stima, awekewe shule asome, awekewe madaris asome, aende mahali akatambue haya na yale. Huyu ni mwanadamu. Tofauti na mnyama, akishazaliwa yeye aendesha maisha yake kinyama. Atawekewa zizi mnyama, atapigwa na mvua, na mtu husema kwamba hawa wanyama ni wangu. Mtu huyo huyo yeye hawezi kuishi sehemu kama hiyo, kwamba aweke zizi juu halina shelter na aishi, hawezi. Lakini mnyama atamweka sehemu kama hizo, atanyeshewa, atapigwa na jua, lakini mnyama yule ataishi. Kwa sababu gani? Uongozi aliopewa hawezi hata kwenda kulalamika mahali aseme jamani, tumewekwa mahali hakuna hata kivuli. Huu ni uongofu sampuli ya kwanza. Uongofu sampuli ya pili, ndugu zangu, waitwa alhidayatu dilalati wal irshad au hidayatul bayani wal irshad. Ni uongofu wa kumtambulisha mtu kitu na kumuongoza. Bwana, umekuja, hii ni dawa, ukitaka kuitumia si dawa ya kumeza, hii ni dawa ya kujipaka mwili nje. Naona kuna dawa mahali zimeandikwa for external use only. Ni dawa ambazo kwamba lazima ujipake nje, huwezi kumeza. Ule ni uongofu daktari wakupa, hidayatul bayani wal irshad, kukuongoza katika utumiaji wa kitu au kukuongoza katika kufanya jambo. Nikubainishie, kueleze. Nimemleta mtoto skuli leo, nimemleta mtoto madrasa, kuna utaratibu gani?
Nikaanza kukubainishia hapa, mtoto ukimleta lazima awe na kitu fulani, awe na uniform. Ile ni kukuongoza wewe ili tuungane katika usomeshaji wa hii madrasa, lakini kwa uongofu huu, kwa muongozo huu, na kubainishia kwamba ili tushikane tuendeleshe hii gurudumu la kusomeshana lazima tufuate huu muongozo. Na ndiyo mitume alayhimu salatu wassalam walichokuja kukifanya ulimwenguni ni kuja kubainishia umma tofauti ya zile ibada ambazo kwamba wanazifanya wao kwa kisichofaa kuabudiwa, ibada zile zipelekwe kwa anayefaa kuabudiwa. Hidayatul bayan, hidayatud dilala, mtu kumjulisha bwana, fanya hivi, hichi mnachokiabudu hakifai, mnachokieleza hawa hawasikii, hawa masanamu, hii ni miti mmeitengeza wenyewe, hasikii, haidhuru wala hainufaishi. Hidayatul bayan wal irshad, kukueleza mtu, kukutambulisha. Na haya ndiyo walioyafanya sana mitume alayhi salatu wassalam, kuja kubainishia ummati wao kwamba hili halifai, hili lafaa, kwa misingi hini na hini na hini. Watadullu hadhihi alhidaya, wenye kusema wasema na huu uongofu sampuli hii wajulishe ya kwamba ala adhimi rahmatillahi ta'ala bina, yajulisha ukubwa wa rahma, sikitiko lake Mola subhanahu wa ta'ala kwetu sisi. Hakutaka Mwenyezi Mungu kutuadhibu, hakutaka Mwenyezi Mungu kututesa, lakini mpaka aje atutese ni kutuletea mitume waje watubainishie, waje watueleze hatari ya kuabudu kisichofaa kuabudiwa na uzuri wa kuabudu kinachofaa kuabudiwa, kisha sisi wenyewe tutague katika lile. Baada ya kukaidi kile ambacho kwamba mitume wametuletea, ndiyo pale Mwenyezi Mungu huiteremsha adhabu kwa wale ambao kwamba wamekataa ule ubainifu waliouleta mitume alayhi salatu wasalam. Ndio utaona katika hili Mwenyezi Mungu asema inna hadainahu sabila, mwanadamu tumemuongoza ndia moja tu, hana ndia mbili kwamba aweza kutagua kwamba hii yafaa na hii pia yafaa. Hana viwili vifaavyo, kinachofaa ni kimoja tu, imma shakiran wa imma kafura. Atague kupotea nku moja, atague kwa haki nku moja, na haki ni moja. Ukiikataa haki upande hunu utaingia katika batili upande mwingine. Kwa hiyo umeongozwa wewe, umeshaelezwa, umeshabainishiwa hatari ya hichi kukiabudu hakifai, ubora wa kuabudu huyu yafaa, wema wa kuabudu huku na kadhaa na kadhaa na kadhaa, uovu wa kuabudu sehemu hii ni kadhaa na kadhaa na kadhaa. Sasa wewe kwako kama mwenye akili na kutambua ya kufanya, wapi utaelekea? Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu asema wa nafsin wa ma sawaha, Mwenyezi Mungu yuapa na nafsi na kile kinachoisahauzisha nafsi. Faalhamaha fujuraha wa taqwaha, ikatiliwa ilham nafsi, imetilia uongofu, ikajua uovu wake na uwema wake, yajua ni wapi ya kufanya na yajua ni yapi ya kutofanya nafsi. Lakini kwa sababu ni nafsi ya kupoteza, itaelemea kule kusikofaa na ikakutilia kutamani kule kusikofaa zaidi kuliko kufaako. Mbele aya Mwenyezi Mungu akasema qad aflaha man zakkaha, mwenye kuitakasa nafsi amefaulu. Waqad khaba man dassaha. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema katika hadithi, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila anaozaliwa, kila mzawa huzaliwa katika umbile la Uislamu. Kinachomharibu mwanadamu baada ya kuzaliwa katika umbile la Kiislamu nini? Ni ile alhidayatul bayani wal irshad, ule uongofu wa kubainishiwa na mzazi wake. Sasa baada ya kuwa alizaliwa katika umbile la Kiislamu, mzazi atakuja kumtosheleza. Fa abawahu yuhawidanihi au yunassiranihi au yumajisanihi, wazazi wake ndio watakaokuja kumtilia ubainifu mwingine. Sasa ima wamtilia ubainifu wa Uyahudi aingie katika Uyahudi mtoto, au aingie katika Unasara, au aingie katika Umajusi kuabudu moto, waliyadhu billah. Lakini kwanza kabisa mwanadamu huwa ashaikiwa ubainifu mwanzo, amezaliwa katika umbile la Kiislamu, lakini ile hidayatul bayani wal irshad inakuja kufanya kazi kwake kupitia wazazi. Amekuja kukuta wazazi katika sampuli ile, naye yuwafuata. Wako watoto huwatukia watu, si kwamba wale watu waliwatukia wao moja kwa moja, ni chuki ya kurithi. Mamangu alikuwa hazungumzi na mamake yule, si mimi na yule alikuwa hatuzungumzi. Mamangu mimi na mamake yule walikuwa hawazungumzi. Kwa Kwa hiyo hata mimi na mtoto wa yule mama pia atakuwa hatuzungumzi. Vita vilikuwa kwa wazee vikaingia mpaka kwa watoto. Mimi na mtu fulani tulikuwa na uadui, uadui ule ukagura ukaingia kwa watoto na ukaendelea. Ile nini? UONGOFU wa kumbainishia mtu na kumtosheleza kwamba yule ni adui yako, na uadui wa yule na yule alinifanyia mimi, sio wewe. Ukagura ule uadui ukaingia katika nafsi zingine. Basi mtoto, ndugu zangu, akizaliwa huzaliwa katika umbile la dini. Sasa ile hidayatul bayani wal irshad, UONGOFU wa kumbainishia, kumuongoza mzazi, ndio utamtia katika Uyahudi, amtie katika Unasara, au amtie katika Umajusi kuabudu moto. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, wama kunna muadhibina, sisi huwa hatuadhibu watu, hatumuadhibu yoyote, hata nabaatha rasula, mpaka tupeleke mtumi, tuwatumilishie mtume. Mtume yule akifika aanze kuwaambia hili lafaa, hili halifai, fanyeni hili, hili msifanye. Wanapokaidi zile amri na kutekeleza yale ambayo kwamba wamekatazwa, hapo ndio adhabu za washukia hao umma ambao kwamba wamekaidi amri za Mola Subhanahu wa Ta'ala kupitia mitume wake alayhi salatu wassalam. Hii ni hidaya sampuli ya pili. Sampuli ya tatu, baada dakika 5, ndugu zangu Waislamu, hidayatu tawfiq. Baada ya mtu kuelezwa, mtu kubainishiwa, mtu kutambuzwa, mtu kujulishwa hatari ya hili, faida ya hili. Kama tulivyosema mwanzo, daktari amekupa dawa akakubainishia kwamba hii kula moja mara tatu. Maana yake ni kwamba ule moja asubuhi, moja mtana, moja jioni. Sasa wewe jioni wajua hesabu, jioni kichwa chako ni kizuri, ugeuze useme tatu mara moja, ule dawa tatu kwa wakati mmoja. Itakuwa ule ubainifu aliokueleza daktari ufuate, umeukaidi, ndiyo pale adhabu itakushukia, kwa sababu ume overdose kile kipimo alichokupa umekikaidi. Kwa mfumo huo ndio ile ile hidayatul bayani wal irshadi ya mitume, wametueleza, wametupambanulia, wametujulisha. Tunapokaidi sasa, kama namna itakavyomdhuru mgonjwa dawa anapotumia si kwa misingi ya daktari, ndiyo vile vile ambavyo kwamba mtu ataadhibiwa anapokwenda kinyume na misingi wanaoongoza ambao ni mitume alayhi salatu wassalam. Kisha kuna hidayatu tawfiq. Baada ya yote hayo kutiwa taufiki katika kile ambacho kwamba umeelezwa, kama ambavyo kwamba baada ya kutumia dawa vizuri anavyotaka daktari, pozo likashuka kupitia kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Daktari hana pozo, daktari atakueleza hii tumia hivi, kuwa na miko, dawa hii usitumie hichi, usile chakula cha mafuta mengi na nini. Tutarajia kwa misingi hiyo na kwa UONGOFU aliokupa utapata pozo. Pozo ni lake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndipo ambapo kwamba mpa muhimu zaidi. Twaweza sisi tukawafundisha watoto wengi sana, twaweza tukuja tukawaelimisha watu wengi sana, lakini watakaokuja kuelimika, watakaokuja kuathirika na yale ambayo kwamba tuwafundisha wakawa ni wachache. Madrasa leo waweza kuwa na wanafunzi karibu 800, waweza kuwa na wanafunzi 100, lakini sio kwamba wote wale wanafunzi watakuja kufikia mahali wewe ni wanazuoni. Pale pale paweza pakatokeza waizi, pale pale paweza pakatokea wakora, pale pale paweza wakatoka wanasiasa. Wakati wewe hukuwafundisha siasa, umewafundisha qala Allahu qala Rasul, kuswali na kufunga, lakini mtu akaja akaona mengine mabora kuliko yale uliyomfundisha wewe, akatoka kwenye misingi ya dini yake. Hukumfundisha lile, akaja akaona ni bora zaidi ambalo kwamba hukumfundisha, akafuata lingine. Hidayatu tawfiq yatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hili watu wasema wa hidayatu tawfiq, hii hidayatu tawfiq ambayo kwamba tunaizungumza, la yamlikuha, haimiliki hidaya hiyo, UONGOFU huo haumilikiwi malakun muqarrab, hakuna malaika anayemiliki hidaya hii, wala nabiyun mursal, wala mtume alotumwa pia hamiliki UONGOFU hunu, wala abdun salih, wala hata mja mwema pia haimiliki hini. Wa innama yamlikuha Allahu wahdah, anaimiliki hidaya hii ni Mwenyezi Mungu peke yake. Baada ya kuwa Mwenyezi Mungu ametia UONGOFU katika kila kiumbe namna kitakavyoishi, kisha akatumia mitume sisi wanadamu kuja kutubainishia hatari ya kupeleka ibada mahali pasipostahiki na uwema wa kupeleka ibada mahali panapostahiki. Kisha kuna hidayatu tawfiq. Baada ya maelezo, Mwenyezi Mungu atie taufiki kile unachokizungumza yule unayemzungumzia afuate na aongoke. Hii ni kazi ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio utaona ammi yake Mtume alayhi salatu wassalam Abu Talib alimfuata mpaka kwenye kitanda chake cha kifo, akawa yuamhimiza atamke shahada ili aamini, na akawa yuatamani ammi yake aingie katika Uislamu. Ammi yake akakata roho, hakuslimu. Likamsikitisha hilo, na mpaka akafikia mahali Mtume ataka kumwombea ammi yake istighfari, pamoja na kwamba hakuslimu. Qur'ani iliposhuka ikamwambia, innaka la tahdi man ahbabta, Muhammad humuongozi wewe umtakaye. Hidayatu tawfiq, ile hidaya kuwafikiwa mtu kuingia katika haki ya Mola, basi hiyo hidaya hiyo huipelekee wewe Muhammad, lakini Mwenyezi Mungu ndiye anayemuongoza amtakaye. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yasha, lakini Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kumuongoza umtakaye. Katika aya nyingine kule, ili kusionekane na taarudh katika aya, innaka latahdi ila siratin mustaqim, wewe Muhammad waongoza katika ndia iliyonyooka, ile hidayatul bayani wal irshad. Mwenye mtume alikuwa ni mzuri katika kueleza watu, katika kuwafanulia watu, kuwawekea watu hoja na kuwekea miujiza, na muujiza mkubwa ukawa ni Qur'anul Karim. Lakini ikija kwenye hidayatut tawfiq, innaka la tahdi man ahbabta, Muhammad humuongozi ule umtake katika hidayatut tawfiq, walakinna Allah yahdi man yasha, lakini Mwenyezi Mungu ndiye anayemuongoza amtakaye. Ndio pale pale twaja tena katika dini kwamba utaeleza mengi katika haki, utawapambanulia mengi katika haki, lakini watakao kusikiza na kufafanua na kuelewa unachokieleza waweza wakawa ni wachache sana. Bana, nimewatolea darasa, nimewafafanulia, nimewaeleza. Naam, ile ni hidayatul bayani wal irshad. Umepambanua wewe, umeeleza, umeongoza kwa kueleza, lakini hidayatut tawfiq, mtu kuwafikiwa kufuata yale uliyomtambulisha, yatoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Twafundisha wanafunzi wengi sana. Kati ya wale wale wanafunzi kuna ambao kwamba watakuja kuwa ni maadui zako wakubwa, wakupiga vita vikubwa sana, mpaka labda watu wa kando wakashangaa, yule mwanafunzi aliyompata yule mwalimu alikuwa ni mtu lam yakun shay'an madhkura, hajui chochote, amekuja ni jiwe, hatambui alifu na one tofauti yake. Mwalimu akaenda mbio kumbainishia hii ni alif, hii ni ba, hii ni ta, akaenda naye mpaka akatambua herufi, akamtoa katika herufi, akamchanganyia, akajua maneno ya Kiarabu, akamjulisha adhana na dua zake na kila adhiya za katika dini. Baada ya kuhitimu masomo akaona adui yake wa kwanza ni yule mwalimu alomfunza. Kama namna siasa zilivyo, wala sitaki kuingia kwenye siasa, wala si mwanasiasa. Mwanasiasa una tabia yule ambaye kwamba atamsupport na akamfikisha kwenye kile cheo ambacho kwamba yokitaka. Baada ya kufika pale, adui yake wa kwanza ni yule aliyomfikisha pale juu. Leo mimi nataka urais, nikatafuta mtu kunisupport nifikie katika urais, wala siutaki, ni mfano. Akanisukuma na akanisaidia mpaka nikaja nikaapishwa, nikawa ndio president. Sasa jeshi lote liko chini yangu. Adui wangu wa kwanza ni yule alionifikisha hapa kwenye urais, kwa sababu fikra za siasa zasema yule aliyokufikisha wewe mahali ulipo aweza kumfikisha mwingine mahali hapo ulipo wewe na akakupendua. Kwa hiyo ili asiwe na fikra za kumfikisha mwingine hapo, mpige vita. Na ndiyo leo maafa tunayoyapata wale wa madrasa pia, maafa makubwa sana ambayo kwamba yatupata. Hatukatai mwanafunzi kuwa na madhehebu utakaokuwa nao, lakini kumbuka kwamba huyo ndiye mwalimu alionitamkisha herufi, nilikuwa sijui dini, nilipokea kwake. Madhehebu yangu yajulikana, msimamo wangu wajulikana. Simlazimishi mwanafunzi kufuata msimamo wangu, wala simlazimishi mtoto kumwambia kwamba ninachokifanya mimi katika madhahibi yangu lazima ufanye hivi. Wakati nakusomesha sitokuruhusu uingie katika misingi mingine wakati uko kwangu. Ukishanitoka na nakupa shahada umeenda zako, khiari ni yako. Tamua bana, ale madhehebu ya ustadhi wangu mimi sikuyapenda, acha nitafute madhehebu mengine nifuate, biha wa neema, lakini usinitusi, usinitukane, usinione kafiri, usinione ni mushrik. Hapa ndipo kwamba twafeli sisi Waislamu katika kutambua kwamba huyu alinitoa hapa akanifikisha hapa. Ndugu zangu, hidayatu tawfiki ni kubwa. Almuhimu ni kwamba kila siku twaomba sisi katika swala tupate hiyo hidayatu tawfiq, tukisema ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alaihim ghairil maghlubi alaihim wala dhalin. Haya ni maneno tunazungumza katika kila swala zetu, twaomba huko kuongoka, Tuweze kuongozwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, atutilie taufiki katika yale ambayo kwamba tumeyasoma katika dini yetu kupitia mafunzo ya mitume, kupitia mafunzo ya masahaba na kupitia mafunzo ya wanazuoni ambao kwamba wameata athari zao katika dini kama hini. Haraka upesi, mambo mawili au matatu ambayo kwamba ni sababu za mtu kupata uongofu. Kwanza kabisa, hakikisha ushikane na Mwenyezi Mungu. Tuambiwa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim, anayeshikamana na Mola ataongoka. Jambo la pili, kuchunga swala zako tano kila siku. Unapozitunga hizo utafikia katika uongofu. Kukaa na watu wema, jaribu katika maisha yako, lakini ukae na watu wema. Kadri unavyojifungamanisha na watu wema wapata uongofu na wafikia katika kuongoka, na mengi mengineo katika sababu za mtu kupata kuongoka. Lakini kwa kuwa muda wetu ndio umetumalizikia, almuhimu ni kwamba twaomba uongofu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala katika kila hatua za maisha yetu ndani ya ulimwengu wetu, ili tupate hizo starehe ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuandalia siku ya Kiyama. Kwa haya mengi au kwa haya machache, Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyyu mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.